Wakazi wa kaunti ya Mombasa na ambao ni wanachama wa shirika la Shofco wamepokezwa mabasi mawili mapema leo na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Kennedy Odede. Akizungumza wakati wa hafla iliyoandaliwa katika uwanja wa Bangladesh, Odede amesema mabasi hayo yamekabidhiwa cluster 1 na 2 mtawalia ili kuhakikisha wanapata maendeleo zaidi.
Leo sio mambo ya siasa kuongea, ni kusema tu ya kwamba tuko na basi mbili ya cluster 1 for 1 na cluster 2. Cluster 1, simama tuone cluster 1. Ah, ni cluster 1, cluster 1, cluster 1, cluster 1. Hiyo basi ni yenyu, sio ya Shofco, hiyo ni yenyu, muitumie vizuri. Sawa sawa. Cluster 2 iko wapi tuone? Cluster 2 sana. Yeah, sawa sawa. Nimefurahi. Thank you so much.
Odede aidha amemwomba gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kutoa kipande cha ardhi katika eneo la Mvita ili shirika hilo ambalo liko na zaidi ya wanachama 180,000 katika kaunti hii lijenge kituo cha kijamii ambacho kitakuwa na sehemu ya vijana na kina mama.
In the county of Mombasa, Shofco iko na zaidi ya 180,000 members. Makofi hapo. And tumetengeneza community centers. Si ni kweli? Alafu ningependa Shofco pia isaidie vijana wapate pesa ya kuanza biashara. Si ndio vijana? Vijana waingie sako wapewe pesa waanze biashara. Vitu kama hizo. Si ndio? Siku ya leo, gavana, huko kwako kuna shida. Hatujapata shamba so that we can build a community center. So you and I need to talk, we see. Si ndio? Ndio hao tunaona wamesema shamba ipatikane huko huko constituency yako bana. Vita hakuna shamba. Sasa gavana, usilie nimekuacha, shamba ni hakuna. Ukipata shamba huko tutatengeneza library, computer center, sewing machine ya wanawake, kila kitu hapo ndani.
Viongozi wa kaunti ya Mombasa wakiongozwa na gavana Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wa Jomvu Badi Twalib, mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba na mwakilishi wa kike Mama Zamzam Mohamed wamelishukuru shirika hilo kwa kuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo kwa wananchi.
Hebu tumpigieni makofi leo tumeona basi mbili hapa. Adede ameshika kaunti nzima ya Mombasa. Nilikuwa naye Kisauni, nimekuwa naye ndani ya Mvita na mambo ambayo anayafanya pamoja na timu yake. Kule Changamwe unaona Mustafa, ukija hapa Jomvu unaona kina Grace, ukienda kule Kisauni unapata kina Sharif na wengine na wengine ambao kule Likoni tuko na dada yangu yule Kibibi. Shika kazi vizuri, na mimi nataka niwapongeze timu ya Shofco kwa kazi ambayo mnafanya.
Kama mashirika yote yangekuwa yanafanya vile Shofco anafanya, umaskini ungekuwa umeondoka katika jamii.
Ken Odede ametujengea holi. Holi lina makompyuta. Holi linafanya kazi nyingi. Ndio siku moja nikasema tulipokuwa hapa, Ken aliniongelesha Nairobi, nikamwambia kukuenzi, nitatengeneza barabara ya kupitia hapo kwenye holi yako ya Shofco. Biblia inasema God's time is always the best. Tulitengeneza barabara ile, na leo siku ya kulaunch mabasi ndio leo ameifungua rasmi. Ndugu Ken Odede, twakupongeza, mpigieni tena makofi kwa kupata hiyo barabara.
Sasa hapa kuna program ya kujenga ECD. Nimeona ile barabara imetajwa jina yako Ken. Ile ECD ambao tutaweka hapa tutaiita jina ya baba yako kwa sababu alikuzalia mtoto, either that your mother or your father, tuweze kumona the name of that ECD ambao kwamba itajengwa hapa. Si ni sawa namna hiyo?
Ali Vincent, Benvin TV.